Inakuwaje mazee? So niko na mtu mmoja hapa leo. So fikiria huyu jamaa kuna vitu nataka kumuuliza, maanake maisha yake ameshapitia sehemu nyingi sana. Ameshakuwa sasa sijui nini kilianza tu, we'll find out. So ameshakuwa dereva wa bajaji, ameshauza nguo ama amekuwa dalali, sijui kauza nguo kwenye soko la Memorial. Mnaokaa kanda ya kaskazini mnalijua hilo soko la Memorial. Ameshaenda Israel, kaenda Israeli na akarudi Moshi tena, na sasa hivi yuko Marekani. So nini kilianza? Ulikuwa we, kwanza mtu wa Moshi, Moshi sehemu gani?
Moshi town pale pale, yani kwa mfano ukafika pale stendi ya Moshi, stendi kuu ya mabasi Moshi.
Aha.
Ukifika tu pale, ukisema unanipigia mimi nikiwa niko nyumbani, ni dakika 5 mpaka 7 nitatumia kufika pale.
Ko wewe ni Mchaga wa wapi tuseme?
Kiuhalisia mimi kiuhalisi kabisa sio kwamba ni Mchaga moja kwa moja, sio kwamba ni Mpare moja kwa moja.
Wewe bado unakwepa maswali haya. Wewe ni Mchaga. Wewe umezaliwa Moshi, umekaa?
Nimezaliwa Moshi, ehe, nimekaa Moshi.
Aha. Okay. So kabla ya kwenda Israeli ulikuwa unafanya nini?
Kabla ya kwenda Israeli, maisha ya kusoma soma hayo yalituchukua kidogo, yakatuchukua pale, tukapiga piga, tukapambana pambana na hapa na pale. Wakati huo tulikuwa tunaendelea kusoma, ndo wakati huo tukawa tunaendelea tumeanza kujichanganya na uuzaji wa mitumba
Kwa hapo ndio kwenye soko la Memorial.
kwenye soko la Memorial. Kwa hiyo wakati tuko tunasoma huku tunaenda kwenye mitumba, tukamaliza, tukawa tunaendelea na mtumba. Wakati huo tunaendelea ku figure out kwamba ni kwa namna gani tutatoka.
Kwa hiyo wakati unafanya mitumba, hiyo connection ya Israel ulipata vipi?
Sasa ya Israeli kiuhalisia kwa kipindi ile ilikuja kichuo chuo.
Chuo gani ulikuwa?
Nilikuwa nasoma mambo ya mifugo na kilimo.
Aha.
Ehe.
Chuo gani hicho?
Sasa katoka pale,
Aha.
nikatoka pale. Unajua vitu hivi. Nikatoka pale, unajua tulikuwa tumeshaweza kuwa katika process nyingi nyingi ya kuondoka, lakini ikatokea stage ikawa ni ngumu, tukaanza kupambana wenyewe. Kuna watu ambao niliwacheki, wale watu ndo wakanisaidia kidogo kwenye kufigure out kwamba ni kwa namna gani ambapo tunaweza tukapata visa ya kwenda Israeli, kwa sababu visa ya Israeli kama tunavyojua kwamba ubalozi haupo Tanzania, upo Nairobi, Nairobi peke yake.
Aha. Kuna. Oh, okay. Aha.
Kwa hiyo tukapambana pambana pale tukapata. Hiyo ni ilikuwa mwishoni mwa 2021. Mwishoni kabisa mwa 2021 pale tukaondoka tukaelekea Israel. Nilikuwa nakaa northern part of Israel, ni tumepakana na Lebanon.
Kwa hiyo Israeli ni kwa issue za agriculture hizo ndio ulienda?
Kwa issue za agriculture ambazo pale nilikuwa kama horticulturist.
Wow. Okay. Hiyo neno siwezi kurudia.
Tulikuwa tuna yeah, ni kwenye hizi vilimo vya mboga mboga tunasema.
Aha.
Nilikuwa kwenye sehemu moja, ni kampuni moja inaitwa Marina, lakini ina matawi matawi.
Aha. Aha.
Tawi ambalo nilikuwepo lilikuwa linaitwa Teva Post, ambalo lipo sehemu moja wanaita Hozeni, huko kwenye mikoa ya northern region.
Aha. Ah.
Kwa sababu kutoka pale mpaka south, ambapo southern parts ndo kule kulikochangamka Tel Aviv, Jerusalem na sehemu zilizopakana na Gaza na Palestina zile.
Sasa ulivyo tu nikuulize nyuma kidogo kwenye visa ya kwenda Israel ulisema mpaka uende Kenya ndio unapata ulikuwa upate visa?
Ehe, sasa mimi ya kwangu nilichanganya pamoja na kulikuwa kuna ule mfumo wa serikali unachukuaga wanafunzi unawapeleka Israel, na mimi nilikuwa mmojawapo pale.
Aha.
Serikali ya Tanzania.
Serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania ilikuwa ina huo mfumo. Sio ilikuwa inao, Lakini kwa sasa hivi sijajua kama itaendelea nao kutokana na itaendelea nao au ina pause kidogo kutokana na hali inayoendelea, lakini kwa huo mfumo ambao ni serikali inasimamia mwanzo mwisho, kwamba inasimamia.
Bado inao, aha.
Kwa hiyo kitu mnachofanya mnaenda tu kukabidhi passport mkiwa mmeshajaza na form zote, documents zote za visa, za kuomba visa, na wao ndio wanaogharamia visa.
Serikali.
Serikali.
Kwa hiyo ni programu ipo ya watu wanaosoma agriculture ama?
Ni programu ipo, ni programu ipo ambayo watu wanaosoma agriculture wana uwezo huo wa kwenda huko, ambapo ipo nafikiri inafahamika sana kwa sababu kuna program ziko mbili huko. Japokuwa moja ambayo ilikuwa ni famous sana ni inaitwa Agro Studies. Agro Studies, lakini kuna nyingine ambayo ilikuja haikuwa famous sana kwa ukanda wetu ambayo inaitwa ICAT. Sasa wao ndio wanazisafirisha zile visa, zile, no, zile documents.
Kwa hiyo huhitaji kwenda Kenya, huhitaji kwenda Nairobi.
No, you don't need to go there.
Okay. So ukapata visa kwenda Israel, visa ilikuwa ya muda gani?
Visa ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Ya mwaka mmoja, lakini nikafika kule. Nilifika kule pia niliweza kwenda sehemu kadhaa kadhaa. Kuna ka sehemu fulani kama kakisiwa hivi kanaitwa Cyprus.
Cyprus.
Cyprus. Nilikuwa
So maisha ya nini? Maisha ya Israel ulikuwa unakaa mwenyewe, ulikuwa mmekaa kwenye majengo ya kampuni ama vipi?
Tulikuwa tupo tuna apartments ambazo zilikuwa ni za kampuni. Lakini mbali na kuwa ni za kampuni, ni ile tu access ya ukaribu, lakini mnalipa kama kawaida rent kama kawaida. Lakini pia kulikuwa kuna unafuu fulani.
Na rent Israel shilingi ngapi kulinganisha na huku? Kwa mfano chumba kimoja hivi.
Chumba kimoja, kwa sababu kule wanatumia shekeli. Pesa yao ni shekeli. Zinategemeana sasa na vyumba, tuseme kama huku labda studio apartment zinacheza kwenye 1500, 2000.
1500 dola? Shekeli?
No, no, shekeli.
Shekeli 1500 ni kama dola ngapi?
Kwa sababu shekeli moja kwa kipindi kile kwetu shekeli ilikuwa iko juu kidogo. Ilikuwa ni 717 shekeli moja. Sasa hivi shekeli moja ni around 600 na
Unamaanisha shekeli moja ni shilingi mia saba?
Ni shilingi 700 na ndio.
Oh, Okay, sawa sawa. Kwa hiyo 1500 labda ni kwenye 250 hivi.
Ah.
I don't know.
I don't know.
Naona haiko juu sana. Okay. So huo ulikuwa mwaka gani? Mwaka 2021.
Hiyo sasa Hiyo mpaka 22 yote. 22 yote mpaka kwenye mwezi wa 10 hivi nikarudi.
Na ni kazi za namna gani ulikuwa unafanya kwenye mambo ya agriculture?
Kazi ambazo nilikuwa nafanya, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye vitengo tofauti tofauti, lakini kitu ambacho nilikuwa nakisimamia mimi ilikuwa ni kwenye kugrow mushroom. Ni mushroom production. Kwamba tutasimamia kuanzia kwenye kucollect spores zile tunasema ni mbegu sasa, ni kama mbegu though sio mbegu, kama mbegu ndo kile kianzilishi cha uyoga. Kwa hiyo tulikuwa tunasimamia kuanzia kwenye kukusanya zile, then kuchanganya, kwanza kuchanganya udongo kwa ajili ya uotaji kama media, kama media ya kuweza kukuza huo uyoga, then kukuza, kuanza kwenye kukuza, kwa hiyo kuanza kwenye kumanagement zote za jinsi gani utakuwa panakuwa na unyevu unaohitajika, pia weather condition, kucontrol weather condition kwa sababu uyoga unahitaji baridi, kwa kucontrol vile, kukinga na magonjwa, zile pesticides applications na vitu kama hivyo, mpaka kwenye kuharvest, kupaki na then kudistribute kwenye sehemu za karibu karibu na.
So, man. So hiyo ulifanya kwa mwaka mzima 2021?
Mwaka mzima wa 2022 mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 kwenye mwezi wa 10 ndo niliweza kurudi Tanzania.
Okay, so ulivyorudi Tanzania ni kwa sababu visa ilikuwa imeisha ama ni mambo yalikuwa hayaendi Israeli?
Visa ilikuwa imeisha pia, muda wake ndo ulikuwa unaisha.
Though kulikuwa kuna process ambazo unaweza ukafanya ukasalia kule, lakini pia wewe unajua dream country, kila mtu anaye dream country.
Kwa ukiwa Israeli ulikuwa bado unatafuta process njia gani ya kwenda Marekani?
Na mimi kwa kweli mwanzo nilikuwa nataka kwendaga Canada sana. Canada nilikuwa napatamani. Canada, Toronto. Achana na hiyo sehemu, Toronto, Canada.
Toronto, Canada.
Lakini baadaye nikaja kufigure out kwamba I say ile baridi ya kule ingeniua.
Sio ya kila mtu.
Sio ya kila mtu ile baridi ya kule. Kwa hiyo kama kweli mtu ana nia ya kwenda mahali, anatakiwa pia achunguze vizuri kwamba watu hali ya hewa na vitu kama hivyo.
Hali ya hewa, na vitu kama hivyo. Okay, so ukarudi Bongo kufanya nini sasa? Maana watu ukitoka nje ya nchi kurudi Bongo inabidi uwe na plan.
Sasa nikarudi Bongo. Sasa mimi nikarudi Bongo, nilikuwa na plani. Tayari nilikuwa nimeshaanza vitu vyangu vya kwenda sehemu nyingine kama hizo Canada na nchi zile za Nordic. Lakini nikafika pale sasa Bongo kunakuwa kuna kitu fulani sijaelewa bado ni nini. Yaani ukifika unajikuta unaanza kustaki upya.
Na ndio nakwambia kurudi Tanzania kama unataka kurudi kuanza maisha inabidi umejipanga vizuri.
Kurudi mimi hadi sasa hivi ninaweza nikasema bado kidogo tu ningeanza kusema kwamba lilikuwa ni chaguo bovu zaidi kulifanya, kwa sababu kule nilikuwa na marafiki wa kila aina. Alafu ilikuwa ni sehemu ambayo tayari nina uwezo wa kutoka northern part kwenda southern part kule Tel Aviv. Nikafika yani nikajikuta niko pale tu hivi. Nina uwezo wa kuinua simu na kupiga simu kwa mtu. Sio tu kwa wale watu ambao ni waliotoka Afrika. No, kwa wale watu ambao kule ndo makazi yao, kwamba niko sehemu fulani, niko mtaa fulani hapa Tel Aviv. Tunafanyaje? Mtu saa hiyo hiyo anakuja kunichukua pale. Nilipata marafiki wa aina hizo nyingi nyingi. Kwa hiyo nilianza kujuta kwamba kwa nini nime
So ulivyorudi Tanzania ndio ukaenda ukaanza biashara ya bajaji ulikuwa unaniambia?
Sasa nimerudi Tanzania nikiwa niko Israeli bado pia nilikuwa naendelea na
Oh, ulikuwa na bajaji zako Moshi tayari.
Bajaji, na licha ya hivyo nilikuwa naendelea pia na uuzaji pia wa mitumba ulikuwa unaendelea.
Damn. So unakuwaje nje ya nchi ila bado unataka kujishikisha na uuzaji wa mitumba, mambo ya bajaji?
Ai, Nilikuwa ni vitu ambavyo tayari mtu umeshavifanya, uuzaji wa mitumba, kilimo. Kwa sababu maisha yetu si unayajua, maisha yetu ndio haya ya kilimo, uti wa mgongo. Hicho ndio tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo nilivyorudi sasa, nikakaa pale nikasema kwa nini nakuwa sasa tena idle namna hii? Nikabidi sasa na mimi nianze kuendesha bajaji Moshi pale.
Oh.
Kapiga route moja ya kutoka Mbuyuni Rau. Watu wa Moshi watakuwa wanapajua vizuri Mbuyuni Rau.
Mbuyuni Rau.
Sasa pale sasa unajua kuna ile kule kuna territory. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho labda ulikuwa hujakijua. Kule bwana kuna territories.
Ni kama South Africa wanagombana kwa ajili ya tax.
Sasa iko hivi, wewe unapiga bajaji zako za kutoka Mbuyuni Rau. Watu wa Mbuyuni Rau wanaingiliana na Mbuyuni KCMC, yani tunasema mjini KCMC, mjini Rau wanaingiliana. Hata mjini Majengo ilikuwa inaingiliana. Kwa sasa hivi sijui wanavyoendelea, lakini ilikuwa inaingiliana. Sasa kuna sehemu moja Soweto.
Soweto hiyo sio karibu na Moshi hiyo?
Ni hapo hapo Moshi. Ila Soweto sasa ndio hapo soko la Memorial lilipo.
Oh, okay.
Kwa hiyo mimi kule nilipata unafuu wa kwenda kule, ijapokuwa bajaji yangu ilikuwepo imesajiliwa Rau, ila nilikuwa na uwezo wa kupiga ruti ya kule kwa sababu nilishajulikana. Nilikuwa napiga ile ruti ya kwenda Memorial sokoni kule kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawa nimeshafahamika ile. Kule kunakuwa kuna barrier. Yaani wakiona bajaji sio ya Soweto inasimamishwa.
Oh, nilikuwa sijui hiyo.
Ukisimamishwa, kwa hiyo labda tu huo umekodishwa. Na unamaanisha kama umekodishwa, wale watu wanatakiwa waseme kwamba huyu tutarudi naye.
Oh. Okay. Damn.
Ila wakisema kwamba ni tunaenda huko huko, kwa ukienda ukirudi unatakiwa urudi mtupu. Otherwise upite njia nyingine. Lakini kwa mimi nilikuwa naweza kuenda.
Okay. So umerudi unapiga biashara ya bajaji. Ilichukua muda gani? Hiyo ni 2020 na ngapi sasa?
22 mwishoni, 23, 23 mwanzoni, no, 23 mwanzoni, chukua yote hiyo.
Sasa process.
Kwa kipindi hicho chote ndo nilikuwa naendelea kuchanganua
Jinsi gani ya kupata visa ya kwenda Marekani.
jinsi gani ya kupata visa, kwa sababu visa ya Marekani sasa ni shughuli.
Ni shughuli, yeah. Okay. So ukaanza kutafuta visa ya kwenda Marekani ukiwa enzi hizo bado uko shuleni ama ushamaliza chuo?
Nimeshamaliza huko kwenye shule, nimekimbia huko tayari, nimeshaua.
Okay. Kwa hiyo uko kwenye stage hii ni wewe kama wewe, wanavyosema wewe kama wewe na bajaji yako, na huna msaada wa mtu mwingine.
Niko mimi kama mimi. Mimi kama mimi na bajaji yangu. Hakuna.
Sasa unatafuta jinsi gani unaenda Marekani,
Jinsi gani unaenda Marekani hapo sasa.
Ila ulichonacho muda huo ni bajaji tu, Ila kwenye akili yako unafikiria unataka kwenda Marekani.
Mimi na bajaji. Kwenda Marekani.
Okay, tutachukua break alafu tukirudi tutaendelea na